Wajumbe wa bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka Zanzibar wamekiburuza mahakamani chama hicho pamoja na mambo mengine, wakilalamika upendeleo katika mgawanyo wa rasilimali za chama pamoja na stahiki nyingine. Kesi hiyo ya madai ya mwaka 2025 imefunguliwa na Saidi Isa Mohamed ambaye anajitambulisha kama mwanachama na makamu mwenyekiti mstaafu wa chama hicho Ahmed Rashidi Hamisi na Maulida Ana Komu ambao wanajitambulisha kuwa ni wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho. Wamefungua kesi hiyo Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo Dar es Salaam dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwa mdaiwa wa kwanza. Wamefungua kesi hiyo Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo Dar es Salaam dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwa mdaiwa wa kwanza ni katibu mkuu wa Chadema, mdaiwa wa pili. Pia wameiomba mahakama hiyo itamke kwamba ugawaji wa fedha, mali na rasilimali kwa ajili ya shughuli za kisiasa kitawala katika Tanzania bara na Tanzania visiwani ambayo ni Zanzibar unaofanywa na wadaiwa ni kinyume cha sheria na ni batili. Vilevile wameiomba mahakama itamke na kuwaelekeza wadaiwa kuzingatia kifungu cha namba 6A sheria ya vyama vya siasa sura 258 marejeo ya mwaka 2019. Amri nyingine wanazoomba ni kusitishwa kwa muda kwa shughuli zote za kisiasa hadi hapo kutakapo kuwepo na utekelezaji maagizo ya mahakama. Na wameiomba mahakama hiyo itoe amri ya zuio la kudumu dhidi ya matumizi ya mali, fedha na rasilimali za chama hadi wajibu maombi. Na wameiomba mahakama hiyo itoe amri ya zuio la kudumu dhidi ya matumizi ya mali, fedha na rasilimali za chama hadi wajibu maombi watakapotekeleza matakwa ya sheria husika. Mbali na amri hizo, wameiomba mahakama iamuru wadaiwa walipe gharama za kesi hiyo na itoe nafuu nyingine yoyote ambayo mahakama itaona inafaa kuzitoa. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo nimekusogezea leo kupitia Digital. Unaweza pia ukatufuatilia katika page zetu zote hapa, nazungumzia Instagram, X na TikTok, lakini pia YouTube kwa jina moja tu A Digital. Endelea kutufuatilia katika page zetu zote lakini pia unaweza pia kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio Dodoma. Bye bye until next time.